Binti mdogo, chezewa na wanaume wa kila namna. Ndio wale niliosema siku utakuja kupata mume wako wa kweli, atakukuta hey, kama ni mtumba. Huko Ulaya walivaa sana, walivaa huo mtumba mpaka rangi haijulikani ilikuwa wa rangi gani. Umewahi kununua nguo second hand mpaka ukasema huyu aliyevaa alikuwa maskini? Kuna nguo mpaka unasema hii mbona mpya? Sasa kuna tubinti hai, mnapenda hiyo mibaba. Sasa mibaba haina shida. Yaani libaba lilicheza na mama yako, uje tena ucheze na umalizie viporo. Na hapa Mombasa, nani hapo Nairobi, kuna vijana wengi sasa hivi hawataki kuoa mabinti. Wanabeba mimama, mishuga mami. Kijana mdogo. Ndio maana kuta kuna kakijana kameanza kuzeeka mpaka magoti yanagonganisha. Unajiuliza nini? Limama limenyonya nguvu zote. Hai, mnatutia aibu. Limama lina miaka 70, utapata nini humo? Wala just number. Sio namba. Tafuta binti mwenzako muoe, njoo kanisani mfunge ndoa, tupate wajukuu. Imama limekuweka hapo linakuchelewesha. Unajua mimama haina gharama, haihitaji kusuka, hawahitaji sijui nini, wanalipa renti wenyewe. Sasa tunakaumwa kama maiti imetoroshwa hospital. Huwezi kufanya akili yako itembee. Haya, mwenye swali katika yote niliyogusa gusa kidogo.